Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, tunashukuru sana. Umekuwa nasi siku ya jana. Umeanza nasi. Tumeona uweza wako. Na asante Bwana wa mabwana kwa ajili ya siku njema ya leo. Umemtumia mtumishi wako Mtume Advesta Mlengusi. Ametukumbusha mambo ya msingi sana, kwamba tuache hofu. Wewe upo katikati yetu. Hata tukipelekwa kwenye moto, wewe upo katikati yetu. Bwana, tunakushukuru kwa hilo. Bwana wa mabwana, tunakushukuru pia kwa ajili ya kuhani yako Ibrahim Mlai. Ametukumbusha ili tuwe na mamlaka, na ili mamlaka yetu ithibitike, lazima tuwe watu wa ibada. Lazima tuwe watu wa ibada. Ibada ndiyo kila kitu. Ibada ndiyo kiini cha mambo yote. Ewe Bwana wa mabwana, tumejifunza kwamba ili tumiliki mwaka huu yatupasa kuwa watu wa ibada. Ewe Bwana, tuwezeshe tuwe watu wa ibada ili tuweze kumiliki vile ambavyo umevikusudia kwetu. Ewe Bwana wetu, tunakubali tutakuwa watu wa ibada. Ewe Bwana Yesu, tunakubali kwamba wewe huko na sisi, hatutakiwi kuwa na hofu, maana sisi tunakuamini wewe. Katika jina la Yesu tutamiliki, na tunapiga makofi mengi mbele zako. Ongeza makofi mengi kwa Bwana. Hey, Dodoma, wakati umefika wa kupaa. Nasema Dodoma, wakati umefika wa kupaa. Pigia Yesu makofi. Tumekuja kuleta funguo za umiliki wako. Pigia Yesu makofi nakwambia wewe. Tumekuja kuleta funguo za umiliki wako. Haleluya. Nasema popote walipofunga wameshindwa kwa sababu tumeleta funguo za umiliki wako. Nasema tumeleta funguo za umiliki wako wewe. Kama unaelewa, mshangilie Yesu. Mwambie Yesu, sema Bwana Yesu, iwe isiwe, lazima nifungue na lazima nimiliki kwa jina la Yesu Kristo. Tuko kwenye mwaka wa kumiliki, na hii ni semina ya kuinuka ili uweze kumiliki. Sasa ili uinuke na uweze kumiliki, lazima uelewe kwamba kuna mamlaka ya muamini. Jana tumeanza tumesema muamini ni wewe. Sasa wewe ndiye muamini.
Nitasoma Mathayo 16:19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Shangilie Yesu. Anasema nami nitakupa wewe. Hebu mwambie mwenzako, Bwana wangu amesema naye atanipa mimi. Atakupa nini? Funguo za kufanyeje? Za kufungua. Maana yake nini? Mamlaka. Hapa Bwana Yesu anazungumza na muamini. Huyu mtu aliyemwamini yeye, huyu mtu aliamua kumfuata yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anasema kwa sababu umeamua kuniamini mimi, kwa sababu umeamua kunifuata mimi, niwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa ninachokupa mimi ni hiki, ninakupa funguo za kufungua. Lolote utakalolitaka lifunguliwe duniani, hili likupe wewe furaha, utafungua. Na lolote utakataka tulifungue mbinguni, ukisema tutafungua. Mimi nimekupa wewe funguo. Maana yake nini? Nimekupa wewe mamlaka. Yesu anazungumza na muamini, yule ambaye amemwamini, yule ambaye yupo kwenye kanisa lake. Mimi na wewe lazima uelewe kwamba umeshapewa funguo za kufungua haya unayoyataka. Sema haleluya. Ukifungua duniani na mbinguni wanafungua. Ukifunga duniani na mbinguni wanafunga.
Kwa nini wa dunia wakufunge wakati umepewa funguo? Maana yake wewe hujaelewa mamlaka yako kama mwamini. Lakini wiki hii funguo yako inaenda kufanya kazi. Nasema funguo yako inaenda kufanya kazi ili ukamiliki uliopaswa kumiliki mwaka huu, sawa sawa na tamko la mtume wake. Usikae kinyume. Mwaka jana ulifungua biashara lakini ilifungwa kwa sababu kufungua ukutumia vizuri funguo yako. Wakaja wachawi wakafunga biashara yako. Ulifungua mradi mzuri, mwingine alienda na kulima akalima, lakini wachawi wakaja na funguo zao wakafunga lile shamba, hakuvuna alichopaswa kuvuna. Mwaka huu utavuna kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine alienda kwenye kiwanja chake akasema huu ni mwaka wa sifa, nitakusifu Mungu, nitajenga hapa kwenye hichi kiwanja. Lakini akaja adui mwenye funguo za giza akafunga, akasema hutojenga na jenga. Lakini mwaka huu kuna kitu unaenda kuanza. Nasema kuna kitu unaenda kuanza kwenye kiwanja chako. Kuna kitu unaenda kuanza, sababu utapewa funguo. Umeshapewa funguo, umeshapewa funguo. Funguo ni mamlaka. Kuna mwingine alipewa funguo ya kusoma, ana elimu tayari, amemaliza shule tayari, lakini shetani amefunga elimu yake asipate kazi. Mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo utaenda kuona cha kufanya. Utatumia funguo yako na elimu yako itakusaidia kwa jina la Yesu. Yesu leo.